Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa chaneli yako pendwa Hope Channel, ninapenda kukukaribisha katika wasaa huu tunapokwenda kutafakari neno la Mungu pamoja. Na kwa hivyo mimi ambaye ninazungumza nawe kwa majina naitwa Mchungaji Thomas Mawazo Temba, ni mchungaji mlezi wa wanafunzi wa vyuo vikuu na vile vya kati pamoja na wasekondari wa Kiadventista wa Sabato katika kanda yetu ya Dar es Salaam kati pamoja na kule Zanzibar. Na kwa hivyo ninapenda kwa namna ya pekee kukualika tunapokwenda kutafakari pamoja neno la Bwana katika wasaa huu. Na kwa hivyo nikualike mahali ulipo tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, ninakushukuru sana katika wasaa huu wa pekee ambao umenipatia mimi na mpendwa msikilizaji na mtazamaji tujifunze pamoja miguuni pako. Tunakualika Mungu utufundishe neno la uzima ambalo mwisho wa somo hili tukatoke tukiwa tumewekwa huru, tukatoke tukiwa tumebarikiwa. Tunza afya zetu kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Mpendwa msikilizaji, nikualike katika somo la pekee ambalo lina kichwa kinasema wakati Yesu anapothibitisha ukweli wako kwake. Wakati Yesu anapothibitisha ukweli wako kwake. Fungu ambalo nielekeze katika somo letu ni katika kitabu cha Yohana sura ya 4. Nitasoma hapa mpaka mstari wa 10 na kitu nitakapoishia. Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, anaanza kwa kusema, kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Mstari wa 3, aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Sikiliza, Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Mstari wa 8, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungaliijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe umkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Mstari wa 14 anaendelea anasema, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Haleluya. Mstari wa 15, yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Mstari wa 16, mpendwa msikilizaji, ndipo hasa somo letu ama kichwa cha somo kimejengeka katika mstari huu. Pamoja na majadiliano ya muda mrefu kati ya Yesu na huyu mwanamke katika kisima cha Yakobo, Yesu akamwambia, mstari wa 16, nenda kamuite mumeo uje naye, nenda kamwite mumeo uje naye. Anasema uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, ni sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Sikiliza mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, kumbuka kichwa cha somo letu kinasema Yesu anapothibitisha ukweli wako kwake. Swali la msingi katika mstari wa 16, Yesu anamuuliza, anamwagiza, anamwambia mwanamke huyu, nenda kalete mume wako, akijua kabisa hana mume. Na kwa hivyo swali la msingi, kwa nini Yesu anauliza swali kana kwamba anahitaji jibu? Maana hajui. Lakini wakati huu alikuwa anajua. Habari ni kwamba Yesu alikuwa anataka kuthibitisha ukweli wa huyu mwanamke kwake. Na ni kwa nini alikuwa anahitaji kuthibitisha? Lipo jambo ambalo tutajifunza. Na kwa hivyo Yesu, huyu mwanamke anaposema sina mume, Yesu mwenyewe anaonyesha kweli, nami nilikuwa najua, ila tu nilikuwa ninataka kuthibitisha ukweli wako kwangu. Na ndiyo maana katika mstari wa 18 hapa mwishoni anasema, hapo umesema kweli. Yesu anamwambia hapo umesema kweli. Yesu ambaye aliuliza swali kana kwamba hakuwa anajua kitu. Na kwa hivyo ndugu zangu, mstari ule wa 20 anasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambao hutamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Mtaruka mstari wa 25. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa, huyu mwanamke Msamaria katika majadiliano mengi kwa muda mrefu hakuwa anajua anazungumza na nani. Hata wakati fulani Yesu anamuomba maji, yeye anajua anazungumzia tu Yesu maji haya ya kawaida. Wakati fulani anauliza, mbona huna chombo cha kutekea? Lakini kumbe Yesu anazungumzia maji ambayo ni maisha yake mwenyewe, maji ambayo Yesu alitaka ampatie huyu mwanamke Msamaria asione kiu tena, asidumu tena katika uovu, asidumu tena katika kuwa na mahusiano na waume za watu na kadhalika. Na kwa hivyo Yesu Kristo wakati fulani, ili aweze kujidhihirisha kwako vizuri, ni wakati fulani anahitaji kuthibitisha utayari wako, wakati fulani kwa kuhitaji ama kusikia jambo ambalo atakuuliza, na utakapomjibu utakuwa umethibitisha ukweli wako kwake, na kwa hivyo kumthibitishia kwamba uko makini, unajua ni nini, ni nani ambaye uko naye na ni nini ambacho anahitaji kukutendea katika maisha yako. Na kwa hivyo kufungua mianya ya Yesu, ya kumruhusu Yesu kufanya kile ambacho alihitaji kufanya katika maisha yako, kukutana na hitaji lako la ndani kabisa na kukuweka huru na kuwa huru kweli kweli. Kwa hivyo ndugu mpendwa msikilizaji, katika kisa hiki cha pekee lipo fundisho la pekee kati ya mafundisho mengi ambayo tunaweza tukajifunza katika somo hili, ambalo fundisho hili ambalo limejengwa hasa katika mstari wa 16, ingawa pia linahusiana na kisa chote kwa ujumla, pale ambapo Yesu anathibitisha ukweli kwa mwanamke anapomwambia nenda Kamlete mume wako, akijua hana mume, na anauliza swali ambalo linaonyesha Yesu hajui kama ana mume, ili hali anajua kwamba hana mume. Na anapokuja kumweleza ukweli, Yesu anasema umesema ukweli. Yesu alikuwa na maana gani? Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, yako mambo ya pekee ya kujifunza katika somo hili wakati Yesu anapothibitisha ukweli wako kwake. Jambo la kwanza la kujifunza, wakati Yesu anapothibitisha ukweli wako kwako kwa namna yoyote ile, itakuwa salama kwako endapo utamueleza ukweli na si tofauti na hapo. Bwana asifiwe sana. Huyu mwanamke baada ya Yesu kuelezwa ukweli wake, na ndiyo ye ikaonekana amefungua mianya ya Yesu kujidhihirisha kuwa yeye ni nani na nini anaenda kukifanya. Na kweli tunaambiwa baadaye mwanamke Msamaria akawekwa huru na akajua anayezungumza naye ni Masihi ambaye alikuwa anasikia habari zake kuwa atakuja. Na alivyojua alikwenda kutangaza, na wengi walimwamini na kumpokea Yesu. Haleluya! Lakini yote hii ni kwa sababu Yesu pia aliona hapa ni mahali sahihi pa mimi kujidhihirisha, kwa vile ambavyo ilionekana mianya ipo. Mwanamke hakutaka kukumbatia udhaifu wake. Yeye alionyesha kitendo cha mwanamke kuweka ukweli bayana ni kuonyesha anahitaji msaada. Rafiki yangu mpendwa, haijalishi utakutana na Yesu Kristo akikuuliza maswali ya kuthibitisha ukweli wako kwake, usifiche. Pengine atatumia watumishi wake mbalimbali. Usifiche. Kitendo cha kutokuficha kusema ukweli wako wa maisha yako ni kuonyesha ya kwamba unahitaji msaada, na hakika utaupata, na hakika Yesu atajidhihirisha katika uwezo alionao na kukuweka huru na kuweka huru wengine, kama alivyofanya kwa na mwanamke Msamaria na Wasamaria kwa kipindi kile. Jambo lingine la kujifunza katika kisa hiki, wakati Yesu anapothibitisha ukweli wako kwake kwa namna yoyote ile, uwe tayari kumshuhudia Yesu akikutana na hitaji lako hasa kwake kwa wakati huo. Kwa hivyo ukimueleza Yesu ukweli wa maisha yako, wakati fulani tunasema tumemwamini Yesu na tumempa maisha yetu, lakini kule ofisini ikifika mahali ambapo tunapaswa kuthibitisha kuwa sisi ni watu wa Yesu, tusijue ni kana kwamba Yesu anatuuliza swali, ni kweli sisi ni watu wa Yesu? Tutakuwa wa kweli kwenye hiyo sehemu? Wakati fulani tunaenda tunasema uongo, hatui waaminifu katika mambo kadha wa kadha tunayafahamu. Kumbe ni kuonyesha ya kwamba hatukumthibitishia Yesu kuwa sisi ni wa kweli mbele zake. Na kwa hivyo kuzuia ama kutokuweka mianya ya Yesu kujidhihirisha katika ofisi yako, kujidhihirisha pale shuleni, kujidhihirisha katika familia yako na kadhalika. Na kwa hivyo mambo kwenda mrama, maana umemwacha Yesu, na shetani anapata nafasi na ataendelea kukuharibu, na mwisho hautakuwa mwema. Na kwa hivyo ndivyo ambavyo alifanya kwa huyu mwanamke Msamaria. Lakini fundisho lingine, wakati Yesu anapothibitisha ukweli wako kwake kwa namna yoyote ile, ujue wakati wa kukuthibitisha na kukuweka huru umewadia. Haleluya! Na kwa hivyo Yesu Kristo akitaka kuthibitisha ukweli wako kwake kwa namna yoyote ile, kupitia watumishi wake ama kwa namna yoyote, wewe unapaswa kufungua moyo wako. Eleza kile cha kweli, hata kama kionekani kuwa ni kizuri, Unapomweleza Yesu kupitia maombi, kupitia mazingira yoyote ambayo unajua Yesu atasikia, nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa na msikilizaji, ukifanya hivyo, neno letu linatujulisha ya kwamba ujue wakati wa kukuthibitisha na kukuweka huru umewadia. Na ndivyo ambavyo ilikuwa kwa mwanamke Msamaria. Baada ya kueleza ukweli wake na kujiweka wazi kwa Yesu, wakati wa kuthibitishwa na kuwekwa huru kwa mwanamke huyu ambaye alikuwa anaonekana hafai, alitengwa katika jamii ya kipindi kile, ulikuwa umewadia. Na kweli Yesu alimweka huru. Bwana asifiwe sana. Fundisho lingine katika kisa hiki cha pekee, anaeleza ya kwamba wakati Yesu anapothibitisha ukweli wako kwake kwa namna yote ile, ujue anataka kukuandaa kueneza ukweli kwa wengine kwa namna ya pekee. Haleluya! Nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa, kama Yesu atathibitisha ukweli wake kwako, utajiweka kwake wazi na ataona hapa nijidhihirishe, nimsaidie, kuonyesha kwamba uko tayari kupata msaada kutoka kwake. Ujue Yesu anakuandaa kwenda kueneza ukweli ambao atakupatia baada ya wewe kuona ya kwamba unahitaji kusaidiwa naye, unahitaji kuwekwa huru kwa wengine. Kuwekwa huru alikokuweka yeye, anahitaji wewe pia uende kwa wengine ili nao wawekwe huru. Haleluya! Na kwa hivyo ndivyo ambavyo alifanya kwa mwanamke Msamaria. Baada ya kuthibitisha ukweli wake, akaonekana anahitaji msaada wa Mwokozi wake Yesu Kristo. Yesu alipomweka huru, alikwenda kueneza na kuwashuhudia watu waje wamuone yeye ambaye amemweka huru. Na kwa hivyo aliueneza kwa namna hiyo ya pekee. Na kwa hivyo hilo ni jambo na fundisho la pekee katika kisa hiki. Lakini pia fundisho lingine, wakati Yesu anapothibitisha ukweli wako kwake kwa namna yoyote ile, ujue anapima umakini wako ama utayari wako wa kuwa tayari kupokea msaada wake kwako kwa wakati huo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu anapotaka kuthibitisha kuwa wewe ni mkweli kwake kwa mazingira yoyote, iwe ni kule ofisini, umepitishwa katika mazingira ambayo wengi wanashindwa kuwa waaminifu, lakini wewe unayesema umempata Yesu, kitendo cha kudumu kuwa mwaminifu ni kwamba umejibu swali la Yesu ambalo anataka uthibitishe ukweli wako kwake kwa maisha yako. Na kwa hivyo hata kuacha, atajidhihirisha. Hata ikatokea ukaondolewa katika kazi hiyo, ukafanyiwa lolote baya, atakuacha, atajidhihirisha tu uwezo wake, maana anao uwezo kuliko vitu vyote, anao uwezo kuliko changamoto zote ambazo wakati fulani unafikiri wapi utapata njia ya kutokea. Yesu Kristo ana uwezo. Jambo lingine, wakati Yesu anapothibitisha ukweli wako kwake kwa namna yoyote ile, itakuwa salama kwako utakapomwambia ulio ukweli wako hasa. Haleluya. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, wakati fulani tunasema tumwamini Yesu, tunampenda Yesu, lakini katika mazingira tofauti tofauti tunapomkosea ni tusijue ni Yesu anataka tumthibitishie. Tunapoingia katika mazingira ambayo wengi tunajua hapa tulipaswa kusimama imara, hapa tulipaswa kumwakilisha Yesu vizuri, lakini hatukufanya hivyo. Kumbe ni kushindwa kujibu swali, kumjibu Yesu katika jibu, kumpatia Yesu jibu ya swali lake la anapouliza ukweli wetu kwake ni upi? Je, ni wa kweli?
Kwa tunashindwa kumthibitishia, na kwa hivyo tunafikiri tuko salama. Nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa, wakati fulani tumemzuia Yesu kujidhihirisha katika maisha yetu. Tumemzuia Yesu uwezo wake mkubwa ambao aliweza kudhihirisha kwa watu wake kipindi chote ambacho tunajifunza hapo nyuma kwa watumishi wake mbalimbali katika maandiko. Hata sasa angaliweza, lakini kwa sababu wakati katika mazingira tofauti tofauti tumeshindwa kumthibitishia Yesu ukweli wetu, tukawa watu ambao tunafunguka kwake hata kama tunakuwa wadhaifu. Katika huo udhaifu tunafunguka kwake kuonesha ya kwamba tunahitaji msaada. Nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa na mtazamaji wetu, somo hili linahitaji kuwa wa kweli daima kwake yeye tuliyemwamini, katika mazingira yoyote, katika kwa mtu yeyote. Tunapaswa kuthibitisha sisi ni watu wake, na yeye atakapolithibitisha hilo kwetu, tuwe na uhakika atajifunua, atajidhihirisha katika maisha yetu kwa kiwango cha juu, maana tumempa mianyo, tumefungua njia za baraka kutoka kwake, tumefungua njia za mafanikio kutoka kwake, tumefungua njia za kila ushindi kutoka kwake na za kila mafanikio. Na ndivyo ambavyo alifungua mwanamke Msamaria, na hakika akayaona ikiwa ni pamoja na mafanikio ya tumaini, ya kupata tumaini na wokovu wa maisha yake. Jambo lingine tunapofikia karamisho, sikiliza jambo lingine la kujifunza katika somo hili. Wakati Yesu anapothibitisha ukweli wako kwake, kwa namna yoyote ile, ujue alishaufahamu ukweli huo, hivyo huna haja wala sababu yoyote ile ya kumficha Bwana. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana sura ya 2 mstari wa 24, Biblia inaeleza vile ambavyo Yesu anavyotufahamu. Anasema Yohana 2:24, sikiliza neno la Bwana linavyosema: lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Haleluya! Kwa hiyo ndugu zangu, Yesu anajua ukweli wako. Usihangaike kumficha Yesu madhaifu yako, anayafahamu. Wakati fulani anahitaji tu mazingira yanayoruhusu kwako, unayesema unamjua, anahitaji uthibitishe kwamba wewe ni wake kwa kusema iliyo kweli, na Bwana atajifunua na kukuweka huru. Jambo lingine ambalo tunaweza tukajifunza, wakati Yesu anapothibitisha ukweli wako kwake kwa namna yoyote ile, ujue anayo sababu maalumu na iliyo njema kabisa ya kufanya hivyo katika maisha yako, ambayo itadhihirika hasa pale utakapothibitisha huo ukweli wote kwako. Na ndivyo ambavyo alifanya kwa mwanamke Msamaria. Alithibitisha akiwa anajua nini alilolikusudia mbele, na huyu alipoeleza ukweli wake, hakika Yesu alithibitisha, alikamilisha kusudi lake kwa maisha ya mwanamke Msamaria, na sio lingine ni kumweka huru, na huru kweli kweli. Wakati Yesu anapothibitisha ukweli wako kwake, kwa namna yoyote ile itakuwa salama kwake utakapomwambia ukweli wako wote, badala ya kusema uongo wa aina yoyote. Lakini mwisho, Yesu anahitaji watu wowote wanaofunguka kwake ili awaweke huru kabisa, mbali na vifungo mbalimbali vilivyowafunga. Haleluya! Ninapenda kutoa wito wa pekee, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, katika somo hili. Ikiwa uko tayari kumweleza Yesu ukweli wa mambo yako yote, ukiamini hasa hata sasa anahitaji kuuthibitisha ili akuweke huru, kama alivyofanya kwa mwanamke Msamaria.
Hivyo napenda kukualika mali ulipo, kama ni ombi lako na unahitaji Yesu Kristo akuweke huru na uwe huru kweli kweli kwa changamoto ambazo zimekuwa zikikukabili. Wakati fulani umeendelea kuficha dhambi, lakini unasema umemwamini huyu Yesu, umemjua huyu Yesu. Kumbe Yesu anaporuhusu katika changamoto hizo upitie, hakuruhusu ili umkosee. Hapana, hajaruhusu ili ufanye mambo ya siri siri na iwe ni siri yako uendelee kufanya ili hali unajua kuna mafanikio unayapata na kwa hivyo udumu kufanya hivyo. Hapana, anaruhusu ili aone kwamba utathibitisha ukweli wako kuwa wewe ni mkweli, umeamua kuwa mkweli kwake, ukiaminia kwamba hatakuacha. Habari njema ni kwamba utakapodumu kuwa mkweli kwake kwa mazingira yoyote ambao atayaruhusu uyapitie, wakati wengine wanashindwa kusimama kuwa wakweli, wanakuwa sio waaminifu, wanaanza kujifunza kuhalalisha kuwazalisha uongo wanapofika tu katika mazingira hayo. Nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa, unazuia mianya ya Yesu kupita na kujidhihirisha kwako na kufanya makubwa kwa maisha yako ambayo ameyakusudia. Na kwa hivyo nitoe wito wa pekee, kama ni ombi lako ya kwamba utasimama kuwa mkweli kwa Mwokozi wako, haijalishi una udhaifu gani ambao unatia aibu katika maisha yako, utaendelea kusema kwa Yesu na kama ulivyo, ukihitaji msaada wake ili ajidhihirishe katika maisha yako, hatimaye maisha ya milele. Kama ni ombi lako mahali ulipo, nikualike mpendwa msikilizaji, tufunge macho tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, hakika tumeona ukizungumza nasi. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, umezungumza nasi Bwana, tunaomba tusaidie katika maisha ambayo yamejawa na changamoto nyingi, tuweze kukuthibitishia kwa wakati yoyote na kwa yeyote na kwa mazingira yoyote kuwa sisi tutadumu kuwa wakweli mbele zako.